Ni siku nyingine tena ya leo ambayo tunamshukuru Mungu sana tukiwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mikocheni A, na huduma ambayo ilikuwa inafanyika leo ni huduma ya utoaji wa damu. Toa damu, okoa maisha ya watu. Na siku ya leo nipo na daktari ambaye anajulikana kwa jina la Yohana. Twende upate kusikiliza machache kwake. Tafadhali, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yohana Sila Kukulia, ni timu ya damu salama kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana.
Ni miongoni mwa watu ambao wanahusika na damu salama. Uliposikia wito wa kwamba leo basi unakuja katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mikocheni, ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha sana kwa sababu damu ni maisha, damu ni tiba. Kwa hiyo nimefurahi kwa kuwa natoa mchango wa kwenda kusaidia watu wagonjwa wengi wenye mahitaji, watoto, wazazi, wakina baba, watu wanaopata ajali. Kwa hiyo nimejisikia furaha sana.
Safi sana. Mimi nani miongoni mwa watu ambao tumechangia damu, na naamini wewe unanitazama na kunisikiliza, wewe nani miongoni mwa watu ambao walifanikiwa kutoa damu, na ikiwa haukufanikiwa kutoa damu, haukusita, lakini bado nafasi unayo, basi utakapopata nafasi nyingine, unapopata nafasi ya kuja kutoa damu, basi karibu na uchangie damu ili uokoe maisha ya watu. Una neno gani kwa wale ambao leo walishindwa kufika na kwa wale ambao leo wamefanikiwa na wamechangia damu, una neno gani la kuwaambia?
Okay, nianze kwa ambao hawajafanikiwa kufika, kama wanatazama, wanaweza kwenda hospitali yoyote, kuanzia hospitali ya wilaya au hospitali ya mkoa au kituo chochote cha damu salama. Unafika pale unaweza ukachangia damu kwa hiari. Lakini kwa ambao wamefika, tumie fursa hii kwenda kuhamasisha wenzao watoe ushuhuda kwamba ukitoa damu haupati madhara yoyote, unakuwa tu vizuri kama ulivyokuja utarudi hivyo hivyo. Kwa hiyo nashukuru sana.
Barikiwa sana na Mungu akubariki unaposikia tena nafasi hii ama wito wa kwamba njoo katika kanisa fulani au mahala fulani, wewe uwe tayari kujituma ama kujitolea, maana utakapojitoa kuja kutoa huduma hii, Mungu atazidi kukubariki sana, na wengi ambao wanapata huduma hii, kwa sababu tunapotoa damu hii wapo wengi ambao wanakwenda kupokea huduma. Unapotoa damu unaokoa maisha ya mtu. Yohana, Mungu akubariki sana, karibu tena wakati mwingine.
Okay, shukrani sana. Okay, shukrani sana.
Barikiwa sana.